Tuangalie, tunapoona mpira inaona kama tunaingia siasa.
Ni aibu kukamata namba 3.
Kwa nini?
Ina maana kwamba Azam wakawa na chake, lakini sio namba moja.
Kuingia siasa maana yake tunajua ni nini?
Ah bwana.
Wewe mwenyewe unaelewa maana
Yanga kama
Ah
siasa
kuchukua leo wala
bwana.
ni nini.
kesho.
Tunaenda kwenye uchaguzi lakini tunashangaa yanayotokea kama haya. Haya sio mazuri kwa upande wetu sisi mashabiki.
Na ndio maana sisi wana Yanga juzi tulikuwa tumekaa kikao, tunataka kutumia na
Kwa nini mlitaka msimamo wenu uwe pale pale mechi ichezwe tarehe 15?
Ilikuwa ichezwe tarehe 15.
itengenezwe, watengeneze muonekano, wameenda China, wameenda
Inakuwaje inaletwa mpaka tarehe hii hapa 25? Nani kasema?
Lakini ulivyokuwa unaona hali ya hewa, wao pia walikuwa wanadai haki zao.
kutengeneza macyborg, watatufanya kibinadamu.
Kwa nini nyinyi mligoma Machi 8 na kwa nini tamko halijatoka kutoka mamlaka mpaka siku tarehe 15 inakaribia?
Hawa sio wachezaji wakina Pacome Zouzoua wale watakuwa na vyuma mle, itakuwa wale wanajifanya binadamu.
Tarehe 8 au tarehe 20, tarehe 15 wanapanga nani?
Kwa kuwa mimi naangaliaga Ronaldo, Messi na Neymar waga wanahema.
Si bodi ya ligi.
Wachezaji wa Yanga hawaemi, mtu kama
Bodi ya ligi
Kwa nini bodi ya ligi unaidharau?
Boka anakimbia.
Kama unataka uidharau bodi ya ligi, kwa hiyo siku ya leo ina maana unataja siku hii ya leo, ina maana umepanga wewe, sio kwamba bodi ya ligi imeleta mchezo.
Yaani mtu akikimbia baadaye anaona anahema na jasho, kuona kucheza watu wanakimbia, narudieni mchezo.
Sisi tulikuwa tunaomba sana tuletewe nani waamuzi kutoka nje, na kweli wametusikiliza,
Kimia na kesi yetu kweli. Watakuwa wameenda China kutengeneza maroboti,
umetimiziwa,
tumetimiziwa.
watajifanya binadamu, wanajifanya wachezaji.
Kwa kuwa tumetimiziwa, tutakuja tu kwa sababu tu bodi ya ligi
Huu ni ukweli. Mimi nimeangalia mechi zote za dunia tangu kipindi cha
mliyataka yamefanyika.
yamefanyika, ila tutakuja tu.
Ronaldo sijawahi kuona wachezaji wanaoperform kama kwa Yanga.
Ila mpira timu kwamba sio kwamba tunaleta timu itakuja, lakini inakuja kimya kimya.
Kwa hiyo hawa kwa hisia yetu naona watakuwa ni macyborg, ni maroboti.
Eh?
Kimya kimya.
Kumbe hii inaitwa kimya kimya.
Na Pacome Zouzoua
Inaitwa kimya kimya.
Mwendo wa kobe.
anachenga moja linaitwa sungura ujanja.
Au mwendo wa Kobe kinama.
Hili sungura akipiga hizo chenga
Ukimwona kobe kainama,
Unajua anatunga sheria.
utakuta ni kitu.
na nyinyi sheria mnaitunga.
Sheria sisi tunatunga sisi tunaweza, lakini sisi hatuna mamlaka.
Mnaitunga?
Sisi hatuna mamlaka ya kusindikiza mtu fulani atolewe, fulani atolewe. Tutaka hivyo. Je, na hizi pointi alizopata mpaka sasa anajivunia na pointi nyingi. Unazitoa
Hizi leo sio kwetu tu. Hii tunasema ni fainali.
finali, lakini ni
Ukishindwa umeshindwa mazima.
sisi hatujashinda.
Kwa kifupi mimi naongea ukweli.
Ila sasa sisi tunachosikitika sisi, kwa nini unataka watu watolewe kwenye uongozi wao na hali ya kuwa ni chakula chao?
Hawana squad ya. Naongea.
Wanasema kwamba hawajaelewa maamuzi yao wamewafanya. Kwa nini Machi 8 nyinyi mligoma kuja?
Kama hujaelewa, bwana kakubeba. Umedhamini vilabu vingapi hapa? Sisi tumekaa kimya tunaangalia tu. Kwa sababu sisi tuna yetu na sisi tuna yetu.
Kwani kanuni haziruhusu?
Eh?
Kanuni haziruhusu.
Kuna kanuni gani? Umeshaona wapi watu Ulaya ukishaona kuna mtu kamiliki timu mbili? Hakuna hiyo.
Ulaya.
Hakuna hiyo. Hiyo hakuna, tunapigwa sisi.
Hiyo hamna hiyo.
Hiyo hamna.
Leo Yanga akifunga mbele yako anakuwa amekufunga mara 5 mfululizo. Hii inamaanisha kwamba umekuwa dhaifu ndani ya michezo mitano mbele ya mwananchi. Kwako utakuwa tayari kuruhusu hilo leo ndani ya mechi?
Yanga akinifunga leo, sina la kwanza. Kwa sababu tayari kashauharibu, mpira umeshaharibika. Mpira tarehe 8, tarehe 15 wamegoma. Hapo unakuja uniambia akinifunga.
Mwananchi uko naye hapo. Mwananchi uko naye.
Huyo hata akiwa naye ni bure tu.
Naona anagugumia chini kwa chini hapa na wala.
Yaani nashindwa kuelewa anacholalamika yeye. Aliyoahirisha mechi tarehe 8 ndio aliopa ndio
Hebu muulize mwenyewe hapa.
Ni Yanga ndio ailisha.
nani Yanga ndio ameahirisha mechi?
Kwa sababu walikuwa wameahirisha mechi, kwa sababu siku hiyo wamekaa wamezuia watu wasiingie uwanjani.
Nani kaahirisha mechi tarehe 8? Yanga.
Yanga alizuia.
Yanga ndio aliahirisha mechi tarehe 8.
Alizuia Simba isiingie isifanye mazoezi.
Ah, Yanga alikuzuia.
Ne.
Sawa. Nani aliahirisha mechi?
Aliahirisha mechi.
Yaani alokataa kucheza?
Ah, yeye anasema anamwambiaje?
Nimuulize yeye aliahirisha.
Huyu namuuliza swali moja. Yeye amesema hivi kwamba mechi ya tarehe 8 aliahirisha Yanga, sio?
Ndio.
Wewe ndio jibu lako.
Ni kweli ulisema hivyo?
Unakubali?
Aliahirisha Yanga ndio.
Ni Yanga ndo aloharibu mechi
Unaona?
Ni Yanga ndio aliharibu mechi.
ya Machi 8.
Aliahirisha nani mechi tarehe 8?
Ngoja nikwambie, mgeni anaruhusiwa siku yoyote ile. Hata kama timu za nje zinakuja zinacheza na Waarabu hapa. Lakini wanakuja wanaruhusiwa kufanya mazoezi.
Kufanya mazoezi.
Kwa nini nini?
Ukizuiwa kufanya mazoezi, kanuni na kuruhusu usiingie uwanjani.
Kuna kanuni zake pale zinaruhusu, kwa nini?
Ulizuiwa Mwanza, mbona ulicheza?
Hiyo ni kawaida, ndio maana kaambiwa hivi.
Kwa nini ulivyozuiwa tarehe 8 usilete timu?
Ndio maana kwambia hivi, sisi tusibishane mimi na wewe.
Hatubishani. Yaani wewe nakuuliza, nani aliahirisha mechi tarehe 8?
Jamani.
Mimi nataka mjibiane leo. Nyinyi ndo
Kama wewe unakubali bodi ya ligi,
Atairisha Yanga.
wenyeji wetu.
Yanga ndio kasababisha watu wasiingie uwanjani.
bodi ya ligi ndio walioandika barua wameahirisha.
Mimi nimekuja na mechi yangu na timu yangu hapa.
Ndio.
Wakasema si mara viongozi.
Tarehe 8, tarehe 7 ilikuwa.
Sawa, leo unakuja uwanjani au uji?
Leo ndio nakwambia hivi.
Kimya kimya.
Wewe tuache bwana.
Unakuja uwanjani au uji?
Sisi tutajua baadaye, bado muda.
Tamko bado litatoka.
Kama unakuja uwanjani, mbona jana hatujakuona kuja kufanya mazoezi ya mwisho?
Muda bado. Muda bado. Sio lazima kufanya mazoezi hayo.
Sio lazima. Kwa nini tarehe 8 ulazimisha?
Anasema kufanya mazoezi sio lazima.
Sio, kwa nini tarehe 8 anasema alizuiwa?
Aliamua tu, si uliamua tu tarehe 8.
Huyu kuna kitu anachokwepa. Ni kitu ambacho anakijua yeye, anajua.
Nini? Hebu tuambie.
Uzuri leo wewe uje leo Yanga bingwa, usije Yanga bingwa.
Hamna kitu.
Kwa sababu leo hata usipokuja si pointi za bure hatuzitaki. Tunachukua ubingwa kwa pointi ambazo tunazo.
Sawa. Yaani huu wa bure
Kwa nyinyi ushindi leo sio lazima sana kwenu.
Tarehe 15 kwa nini uligoma mpaka wakagomewa nani?
sasa, yani
Unataka watu wafukuzwe?
bodi ya ligi ndo aliahirisha mechi.
Bodi tarehe 15.
Kwani wewe bodi ya ligi waliahirisha mechi tarehe ngapi?
Tarehe 15, tarehe 15.
Mechi iliahirishwa kabla ya tarehe 15.
Sasa haitakiwi hivyo.
Ila wewe mechi yako tarehe 8 iliahirishwa tarehe 8.
Haikutakiwa hivyo sasa.
Ilitakiwaje?
Ilitakiwaje?
Yaani itakiwa kama nikwambie kitu kimoja.
Tufundishe labda tuelewe.
Sisi ninachotakiwa ilitakiwa bodi ya ligi kama imesema mpira uje tarehe 15 watu wacheze. Tarehe 15.
Sasa hao bodi ya ligi ndo waliosema mechi tarehe 25, ndo waliokuita wewe leo umekuja.
Ah, sio kweli. Hiyo sio kweli.
Wewe umekuja leo kwa ratiba ya mechi nani?
Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli.
Ratiba ya leo.
Ndio maana mimi nimekwambia hivi.
Akichukua leo kombe anakuwa akachukua mara 4 mfululizo kama ulivyofanya wewe.
Ndio maana nimekwambia hivi. Unanisikiliza mwandishi? Ndio maana nimekwambia hivi. Sisi tutakuja kitu kimya kimya.
Yaani kwa jinsi sister, kwa jinsi tunavyowataka hawa.
Tupoteze tusipoteze, lakini tunakuja. Mechi ipo. Tufanye heshima.
Hata mechi wailishe tena leo.
Mechi ipo.
Waseme kesho kutwa sisi tunakuja nao. Nyie mpaka mje mcheze.
Na hawataki bwana.
Wewe lazima kucheza, utacheza tu.
Basi kama unakuja leo tutakusubiri.
Shukrani sana.